Rais Uhuru Kenyatta amepongeza shirika la huduma za jiji la Nairobi kwa kuimarisha utoaji huduma katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake. Akiongea alipopokea ripoti ya utendakazi wa siku 100 wa shirika hilo, kiongozi wa nchi alisema mfano huu wa Nairobi ukitekelezwa vyema unaweza kutumika kuwa kielelezo cha mchakato wa kitaifa wa ufufuzi wa uchumi baada ya kudhibitiwa kwa janga la korona.
Mnamo tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu, shirika la huduma za jiji la Nairobi lilizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta katika juhudi za kuimarisha utoaji huduma za uzoaji na utapaji taka, miradi ya maji na usafi, ujenzi wa nyumba na ustawi wa jiji na sekta ya uchukuzi na ujenzi wa barabara. Shirika la huduma za jiji la Nairobi lilikabidhiwa majukumu kadhaa ambayo yalistahili kuafikiwa katika muda wa siku 100, muda ambao ulikamilika siku 2 zilizopita.
Progress has been made in the areas of implementing the Nairobi Urban Mobility Plan, effecting the non-motorized transport strategy, reviewing the development approvals process, improving solid waste management, streamlining urban renewal projects, and reviewing and improving the governance and transparency models deployed in service delivery.
Na baada ya kukamilika kwa muda huo, Rais Uhuru Kenyatta amepongeza kazi iliyotekelezwa na shirika hili katika kuboresha utoaji huduma katika kaunti ya Nairobi.
Roads are beginning to look cleaner, and we have hundreds of young people, especially those in vulnerable communities in the city, who are today earning a living, and thousands of households are receiving water closer to home. Road infrastructure is beginning to see the much-needed maintenance works, and pedestrian and cyclist corridors in our business districts are beginning to take shape. This is encouraging, but we cannot but emphasize that much work still remains to be done. But what NMS has demonstrated during this period is that the task before us is not impossible. It is indeed achievable.
Rais Kenyatta alihimiza shirika hili kugeuza Nairobi kuwa kielelezo cha mchakato wa ufufuzi wa uchumi baada ya kudhibitiwa janga la virusi vya korona. Kiongozi wa nchi akisema mpango wa kitaifa wa udumishaji usafi unaojulikana kama Kazi Mtaani, wenye lengo wa kuwapa uwezo na kubuni nafasi za ajira kwa vijana wanaoishi katika mitaa ya mabanda, utatekeleza wajibu muhimu.
Young people from informal settlements of Mathare, Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Njenga, Kibera and Korogocho, amongst others, deployed across various projects in the last 3 months, has shown us that this model is indeed sustainable and will result in life-changing enterprise for our young people.
Rais akiongeza kusema kwamba juhudi sasa sharti zielekezwe kwa mipango ya ustawi wa maji ambao itatangamanisha mikakati na maendeleo inayojumuisha wote ili kukuza jiji la kisasa.
I encourage you to refine your annual work plans, budgets and programs to target cumulative achievement of the development plans.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la ustawi wa jiji la Nairobi, Mohamed Badi, akisema shirika lake limejitolea kubadili jiji la Nairobi kuwa jiji maridadi la kisasa.
Future aspiration in this right league, Your Excellency, is to make Nairobi a smart city through generation of power using waste garbage. Your Excellency, we are on course in achieving the directives in health sector in efficient management of COVID-19 pandemic, provision of health services, implementing Kazi Mtaani initiative.
Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.